Kuna crypto nzuri na kuna crypto mbaya. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukijua, na watu wengi wanaingia kwenye ulimwengu wa kuwekeza kwenye crypto na wanaambulia kuingia kwenye uwekezaji kwenye crypto mbaya. Na crypto mbaya ni project ambazo hazina mwendelezo, kwamba baada ya ile miemko kuisha, watu wamekuja wamenunua crypto zao, zimepanda bei, kila mtu ameshachukua faida yake, ameuza, coin inaanza kushuka. Kwa sababu mtu alisikia kwamba hii coin ilitajirisha watu wengi, basi anakimbilia kuinunua. Niwapo mfano ambao hata mimi ulinipata kipindi ambapo naanza safari yangu ya uwekezaji, wakati bado sijajua kufanya uchambuzi wa jinsi gani ya kununua project nzuri. Kuna coins ambazo kwa kweli nilizinunua nikitegemea kwamba kwa kuwa zilishaenda mara 1,000 basi kuna mara 1,000 nyingine ya kwenda, na kitu ambacho niliambulia ni majivu. Hakuna kitu ambacho kilitokea, na ni scenario ambayo sasa hivi napata watu wengi sana. Hapa juzi kati tulikuwa na vuguvugu kubwa na amsha amsha na vibe sana kwa watu wengi ambao walikuwa wananunuaga meme coins, na uhalisia tunajua mpaka sasa meme coins sio coin ambazo unafanya uwekezaji, ni coin ambayo unatupa hela yako ukiwa na matumaini kwamba inaweza ikapanda, tofauti na coins ambazo zinakuwa na real world utility ambazo unajua kuna community ya watu ambao wanahitaji kutumia coin ile au kupata coin ile ili kuweza kupata access ya huduma mbalimbali kwenye ecosystem fulani.